KASI Media. Wow.
Taarifa zinazosambazwa na mitandao zinazoonyesha wastani wa ongezeko la idadi ya watu la asilimia 3.7 zipuuzeni, sizo sahihi kwa kupima kasi ya ongezeko la idadi ya watu kwa mwaka. Sambamba na hilo, tofauti ya idadi ya watu kati ya mwaka 2012 na 2022 ya milioni 19 nayo siyo sahihi. Ipuuzeni. Takwimu sahihi ni ongezeko la watu milioni 16,812,197 kutoka mwaka 2012 hadi mwaka 2022. Hata hivyo, sababu mojawapo ya mkoa wa Dar es Salaam kupungua kutoka asilimia 9.7 ya mwaka 2012 hadi asilimia 8.7 ya mwaka 2022 kunaweza kuchangiwa na uhamaji wa watu kwenda mikoa mingine, hasa baada ya serikali kuhamia Dodoma, ambapo watumishi wengi na baadhi ya wafanyabiashara wamehamia mkoani Dodoma. Lakini sababu nyingine ni kutokana na eneo dogo la mkoa wa Dar es Salaam linalopelekea watu wengi wanaofanya kazi ndani ya mkoa huo kuamua kujenga kwenye wilaya za mikoa jirani kama vile maeneo ya Mkuranga, Bagamoyo na Kibaha. Usahihi wa kisayansi wa haya niliyoeleza kuwa ni sababu utabainika baada ya uchambuzi wa kina wa hali ya uhamaji na uhamiaji. Ndugu wanahabari, kinachofuata baada ya uzinduzi wa matokeo haya ya mwanzo ni kuendelea na uchambuzi wa taarifa za sensa zilizokusanywa na uandishi wa ripoti mbalimbali zitakazotokana na mazoezi haya yote. Matokeo haya ya mwanzo yatafuatiwa na matokeo mengine kwenye machapisho zaidi ya 20 ambayo yatatoa viashiria mbalimbali vya ngazi ya taifa, mikoa na halmashauri. Utoaji wa matokeo ya sensa utaambatana na uhamasishaji wa matumizi sahihi ya takwimu hizo kama ilivyobainishwa katika mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa kwa ajili ya kuboresha sera, kutathmini na kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo ya taifa letu. Kwenye uchambuzi wa matokeo hayo, uwiano wa idadi ya watu kijinsia kwa Tanzania na Tanzania bara ni wanaume 95 kwa kila wanawake 100. Lakini uchambuzi kwa mkoa umeonekana kuwa mikoa ya Manyara na Kusini Unguja kuna idadi kubwa ya wanaume kuliko wanawake. Kwa mikoa hii huenda ikasababishwa na uhamaji wa wanawake kwenda katika mikoa mbalimbali kwa ajili ya kujitafutia kipato zaidi cha kudumu maisha yao ya kila siku. Kusini Unguja, ambako shughuli kuu ya uchumi ni utalii, inawezekana ikawa ndicho chanzo cha kuwa na wanaume wengi kuliko wanawake. Aidha, haya ni mawazo ambayo yanahitaji kufanyiwa utafiti wa kina kubaini sababu kwa ajili ya kuweka mipango sahihi kwa wananchi katika maeneo husika. Halikadhalika, moja ya madhumuni ya kufanya sensa ni kuibua mambo ya msingi ambayo watafiti na wasomi wengine wanaweza kuyatumia kufanya tafiti za kina za kubaini sababu ya ukubwa wa hoja iliyoibuliwa. Nasema hivi kwa sababu kidemografia, kwenye jamii nyingi wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume, na hii ni kwa sababu za kibiolojia kwamba wanawake wanaishi zaidi kuliko wanaume, na pia watoto wachanga wa kiume huzaliwa na hufa zaidi kabla ya kufikia miaka 5.
Na hii imeonekana ndiyo maumbile yao. Ndugu wanahabari, baadhi ya mikoa imeonekana kuwa na asilimia ndogo ya watu kati ya watu wote nchini, yani percentage share. Hali hii inaweza kuwa imesababishwa na hali ya uzazi, uhamaji na uhamiaji. Sababu halisi za hali hii zitabainishwa kwenye ripoti za kina zinazotarajiwa kutolewa.
Unajua kila mtu angependa kujua kwanza tuko idadi ya watu wangapi. Very quickly. Hivi wale watu waliolala nchini usiku wa kuamkia siku ya sensa ni wangapi? Kwa sababu mnakumbuka wakati ule tunakusanya data hizi tulisema kwamba mtu wa mwisho mnatakiwa tutoe data, sio? Kwa hiyo napenda nirudie tena. Ile idadi ya milioni 61.7 ni ya watu wote waliolala nchini usiku wa kuamkia siku ya sensa bila kujali utaifa wao. Sawa? Haya. Watanzania ni wangapi? Tunataka tujue Watanzania ni wangapi. Hili ni chapisho litakalofuatia. Ni chapisho ambalo litatolewa mwezi Machi 2020 na ngapi? Na tatu. Kwa sababu ni lazima uchambuzi wa kina ufanyike. Na ujue kwamba tunatoa chapisho hapa katikati mwezi wa 12 Desemba, na ni lazima litoke, linaloonyesha mgawanyo wa watu wote nchi hii kiumri kwa ngazi zote za utawala. Tujue kwamba vijana wako wangapi kwa sera ya nchi ya vijana. Tujue watoto wenye umri wa kuanzia 0 mpaka miaka 14. Tujue wazee wako wangapi kwa nchi nzima. Kwa hiyo hili ni chapisho ambalo lazima litoke mwezi Desemba, mwezi ujao. Tukishatoa chapisho hilo, lazima tutoe chapisho lingine sasa linaloelezea hizi taarifa tunazozitaka kwamba Watanzania wako wangapi kati ya hii milioni 61.7, kati ya hii 61.7 million, how many Tanzanians, how many Kenyans ambao walilala nchini siku kwa kuamkia siku ya sensa. Kwa hiyo hili ni chapisho tunaloliita Basic Analysis for Demographic Social Economic Characteristics of the Country.